Mimi nadhani mnachezewa akili tu kwa sababu Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu ambaye wana mahusiano. Sisi tumeshaona ile deep romance. Unajua kuna deep romance ambayo ukiiona unajua hawa watu wana mahusiano. Sasa tumeona deep romance ambayo ni wazi na iko wazi kabisa hawa watu wana mahusiano. Sio jambo la kuficha ficha, sio jambo la kupapasa papasa. Hapana, wana mahusiano.
Yote amemaliza.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida, au sio bwana? Na kusogezea taarifa matukio ambayo na trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku leo tukaona siwe kesi, tumtembelee ndugu yetu bwana Mr Pimbi, mzee wa Fact, tuweze kupata vitu adimu ambavyo tulivimisi sana kupitia Maks Media. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele ili uendelee kupata matukio na visa mbalimbali. Mzee kwema,
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
kama kawaida, ana mambo mazuri kabisa.
Kama kawa. Tunamshukuru Mungu. Chochote kidogo unachokipata unapaswa kumshukuru Mungu.
Kuna utofauti fulani hivi unaonekana kabisa kwa upande wako.
Utofauti wa nini? Binadamu yote lazima awe na utofauti. Ukishalala ukiamka utofauti lazima uwepo.
Tuseme ni dili zimeongezeka au inakuwaje?
Mabadiliko yapo kila siku. Hamna vibiashara tu, mimi sina madili mengi kama unavyowasikia wengine, sijui ambassador sijui wa nini, hapana. Mimi ni businessman. Mimi ni mtu ambaye nikipata kidogo nawekeza, nikipata kingine tena nawekeza.
Hivi mtu akija kwako anakuambia naomba ushauri wa biashara, unaweza kumpa ushauri?
Vizuri sana kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Tena biashara ndogo ndogo niko vizuri sana kuliko biashara kubwa. Na biashara ndogo ndogo zinalipa kuliko biashara kubwa.
Okay, sawa. Tumeona bwana Malkia wa WCB anaitwa Zuchu ameachia kichupa pale kimeweza kumshusha mfalme Alikiba, lakini pia kikamshusha Diamond Platnumz kwenye mjini YouTube. Tunaizungumziaje Honey?
Ni wimbo mzuri ingawa sasa hivi Wasafi kama wameingiwa na kasumba ya kukopi. Ukisikiliza ile Honey ya Zuchu, ukija kusikiliza ya Mama Amina ya yule nani HK, Hyperman HK zinafanana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vionjo wamechukua pia kwa Hyperman HK. Kwa hiyo wamekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri kwenye muziki wao. Muziki ukishaanza kuingia kashfa ya kukopi kopi, unaweza ukafanikiwa leo, kesho, kesho kutwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mnapoteza mashabiki, mnapoteza fan base. Na ndio maana sasa hivi ukimwangalia Diamond sio yule tulikuwa tunamjua wa miaka mitatu minne nyuma mitano. Ni Diamond ambaye alikuwa wa miaka mitatu minne mitano nyuma. Ni Diamond ambaye akikohoa tu nchi nzima inatikisika na inajua kwamba kuna mwanamuziki amekohoa. Lakini siku hizi Diamond Platnumz amekuwa hashtui. Amekuwa anagombania vitu vya kitoto. Unapokuwa msanii mkubwa international artist, wewe unataka kuwa worldwide artist, huwezi ukagombania trending. Huwezi ukagombania trending.
Huwezi kugombania trending kwa sababu gani?
Sasa unagombaniaje trending? Trending yani unajua YouTube kwenye muziki ni plan F kabisa. Kwenye muziki kuna kitu kinaitwa digital platform. iTunes, Boomplay, Spotify na kwingineko kote. Huko ndo kuna pesa. Mwanamuziki mkubwa anatakiwa kujivunia mapinduzi ya huko ama trending za huko ama namba za huko ndo ambazo mwanamuziki anapaswa kujivunia. Mwanamuziki mkubwa unapaswa kujivunia kwa kupiga show kubwa kubwa za maana. Sio kugombania trending afu ukienda kwenye show za huko unaambia viti vitupu. Ile show aliyoenda Canada mbona hajapost video yake? Kwenye ukurasa wake wa Instagram umeona akipost?
Huenda ndo kawaida yake Diamond Platnumz kuto kuposti basi.
Subutu. Subutu. Sio kawaida Diamond. Diamond ni mtu ambaye anapenda shobo. Anapenda show off. Kwa hiyo jambo lolote linalotokea zuri hawezi kukaa kimya. Atakaa front. Ndio nakuchana sasa. Kama hujui.
Unataka kusema kwamba hajajaza ndio maana hajaposti chochote.
Hajajaza si video mimi nayo jamani, jamani hata mimi Mr. Pimbi na video na nilipost na kuiposti.
Umeipata wapi?
Mimi Achana na mimi. Mimi nina mafaili ya wasanii wakubwa wote unawajua wewe, natembea nayo.
Kwa wamekutumia kutoka Canada. Wamekutumia kutoka Canada.
Sio Canada tu, mbali mbali tu, sehemu mbali mbali. Mimi mtu mbaya wewe. Diamond anaimbia viti kweli? Diamond ndio kuimbia viti?
Unahisi mashabiki walikuwepo kama wangapi?
Wala hawazidi watu 30, 40, 50.
Ah, Mr. Pimbi.
Mimi si ndo nakwambia hawazidi.
Nzima ya Mondi.
Natafuta video hapa nikuonyeshe.
Alisindikizwa kabisa na Malkia Zuchu, au sio bwana, na akapewa na busu kabisa mdadadi.
Nakwambia Diamond muda wake umeshaisha. Hii hapa video. Ngoja, ngoja.
Bwana mtangazaji, ndugu mtazamaji.
Tazameni. Hamna kitu.
Umeamua kumvua nguo
Hiyo ni show ya Simba. Hapa ni Uganda, sio Canada. Ngoja tutafute Canada. Hapa ilikuwa ni Uganda. Alafu ya Canada ni kuonyesha.
hapo ni Uganda.
Hapa Uganda. Ya Canada ni eka eka.
Lakini Uganda nayo ilionekana kama amejaza jaza hivi, salifanya nje ya uwanja mkubwa.
Jaza jaza. Hamna alichokijaza ndugu yangu. Sisi tunafuatilia vitu vizuri kwa ukaribu. Yaani mimi kufuatilia vitu ndo kazi yangu. Ndo kazi yangu. Kwa hiyo ndugu yenu ufalme wake umeshaanza kupotea. Ya Diamond kwa kifupi anaondoka kwenye ule ufalme wake.
Unapotea mdogo mdogo.
Taratibu anaondoka. Taratibu. Ni kazi tu sasa ya hao vijana wapya wanyanyuke na wao waanze kufanya na wao kazi vizuri, waboreshe kazi zao ili waweze kuchukua kiti kile ambacho tayari mwenyewe ameshaanza kukiachia.
Okay, tuliona kwamba Diamond Platnumz wakati anaondoka anaenda Canada alisindikizwa na Zuchu, na Zuchu akiwa pale airport aliweza kumpa busu mdaladi kabisa, busu kali kabisa, lakini mwisho wa siku wanasema kwamba ni mtu na dada yake, mtu na kaka yake na dada yake, au sio bwana? Lakini akatoa na nyimbo tena ya Honey. Wewe unahisi kuna nini hapo?
Mimi nadhani mnachezewa akili tu kwa sababu Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu ambaye wana mahusiano. Sisi tumeshaona ile deep romance. Unajua kuna deep romance ambayo ukiiona unajua hawa watu wana mahusiano. Sasa tumeona deep romance ambayo ni wazi na iko wazi kabisa hawa watu wana mahusiano. Sio jambo la kuficha ficha, sio jambo la kupapasa papasa. Hapana, wana mahusiano.
Na wakati yupo nje akaamua kumtolea nyimbo ya Honey na ameongea vitu vingi sana.
Nyimbo ya Hani ametoa tu nyimbo kama nyimbo. Sidhani kama ule wimbo wa Hani kwamba amemwimbia Simba sijui, hapana. Ile ni nyimbo tu kama nyimbo, sema tu kwa sababu ni watu ambao wana mahusiano, basi tunaunganisha, lakini sidhani kama ametoa ule wimbo maalum kwa ajili ya Diamond Platnumz.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ile nyimbo imetoka wakati Diamond Platnumz akiwa hayupo, na inaonyesha kwamba alikuwa amemisi kwa siku kadhaa tu ambazo hayupo Diamond Platnumz Tanzania, amemisi sana Zuchu.
Hapana, sidhani. Wimbo kama ule mtu hawezi kurekodi kwa muda mfupi ule ambapo Diamond Platnumz hayupo, yuko Canada. Alafu kwa muda mfupi ule aweze kurekodi na amalize. Hapana. Hapana. Ni wimbo tu ambao ulikuwa uko tayari tu, muda wake umefika wa kuuachia, basi ndio maana tunaanza kujumlisha. Lakini hapana, sio kwamba amemwimbia Diamond.
Okay, umesema kiwango cha Diamond Platnumz kwa sasa kimepungua. Nani ambaye unahisi anafaa kuchukua ile mikoba ya Diamond?
Wapo Rayvanny ana nafasi kubwa sana ya kuchukua hii mikoba, na hiyo ni kwa sababu ya yeye ndo msanii pekee ambaye ametuonyesha kwamba anaweza kufanya kazi za kimataifa na tumeona. Na mmoja wa wasanii ambao wana kolabo kubwa sana za kimataifa ni Rayvanny. So mtu pekee ambaye anaweza kuchukua hichi kijiti cha Diamond Platnumz ni Vanny Boy peke yake, hakuna msanii mwingine.
Vanny Boy. Naona shavu linakuwa zuri kabisa Mr Pimbi na Vanny Boy.
Shavu inakuwa zuri kivipi tena?
Madili anaendelea.
Ni bosi wangu. Ni bosi wangu. Mbona hilo liko wazi? Rayvanny ni bosi wangu, ni tajiri yangu.
Akikualika Rayvanny kwenye pati zake, kitu gani huwa kinaongezeka kwako?
Ni thamani kubwa sana. Mfano mwezi uliopita alinialika kwenye party yake pale pale Next Level Music. Ni thamani kubwa sana. Na mimi tena nikaenda nikakaa sehemu ya kawaida. Unajua mimi Mr Pimbi niko tofauti na watu wengine. Sina shobo.
Walikuwa wamekaa kwenye high table wakina Angel Nyigu, wale matajiri wake wamekaa kule. Mimi nikaenda zangu kusimama huku pembeni. Kaja tajiri mwenyewe, bosi mwenyewe. Hakuna raha kama hiyo. Yaani unajua kuna vitu vingine ukipunguza shobo vinaleta raha. Mimi nimekaa zangu huko nimejishtukia mwenyewe, nimejikunyata. Kaja tajiri kaona kule, huyu Pimbi anaenda kukaa wapi tena? Kanifuata tajiri. Sasa nimeona clip amekuja kaninong'oneza.
Njoo kae huko.
Kuna clip inatembea. Bosi ananiambia bana, kubana sio hazi yako. Wewe ni high table. Kwa hiyo ni thamani kubwa sana. Kwanza ameniweka na wale matajiri wake. Wale wa kampuni ile ya kubeti. Mimi siwezi kuitaja kwa sababu mimi sio brand ambassador wao. Na ile kampuni ya kubeti ameniweka pamoja na meza moja. Baba, mtu kukukutanisha na matajiri wake
Amekuheshimu.
na amekuheshimu na amekupa heshima kubwa sana.
Siku zote wanasemaga mfanya biashara akikutana na watu mbalimbali ndipo fursa inakuwa.
Fursa huwa zinafungukia hapo hapo, kwa sababu na mimi nilipata fursa ya kupiga na story wale Wahindi. Nikapiga na story, tukapiga story nyingi sana. Wakafurahi mawe yangu na busara zangu na fakti zangu. Umeona, kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa sijui, kumbe mpaka Wahindi wanasikiliza busara zangu na fakti zangu, matajiri. So Wahindi tu. Maana kuna Wahindi wale wa Kariakoo, matajiri. Mabilionea Wahindi wa mabilionea wanamiliki hizi beti kubwa hizi.
Wanasema tunakukubali Mr. Pimbi.
Wanakubali na wanafuatilia.
Okay.